Kwa majina naitwa Mr. Robert Makokha Wangoho, Rais wa Bunge la Mwananchi la Nakuru County. Hii ni sauti ya rais. First and foremost, tunarudisha shukrani zetu kwa High Court for whatever they did yesterday, that is uplifting or lifting of the conservatory orders that were barring the swearing in of one Interior Cabinet Secretary and Deputy President nominee Abraham Kithure Kindiki. Yes, there used to be a man by the name Mutula Kilonzo. He once told us that something which is wrong remains to be wrong, even if the majority go for it or support it. And something which is right remains right, even if the minority are the ones who are supporting it. What am I trying to explain? Kesi ambayo ilikuwa na challenge, kesi ya Gachagua ina challenge ama ilikuwa inasimamisha impeachment ya Gachagua, hiyo kesi hatujaona iking'oa nanga mpaka leo hii. Kesi ambayo tumekuwa tunaona tukishuhudia ilikuwa ni kesi ile ambayo High Court, I mean the judge wa Kerugoya, Kirinyaga County, alikuwa amesimamisha the swearing in of Kithure Kindiki. Na sasa mimi kama rais wa Bunge la Mwananchi wa Nakuru County nauliza ya kwamba kulikuwa na haraka gani ya the three judge bench kutoa uamuzi na kusema ya kwamba wana lift the conservatory orders ambazo zilikuwa zinasimamisha Kithure Kindiki kuwa sworn in? Why was the hurry? Were they influenced by the state? Were they being coerced by the state? Were they intimidated or were threatened by the presidency before coming into a conclusion to make such a ruling by yesterday? Who is Kithure Abraham Kindiki? Kithure Abraham Kindiki is a deputy president nominee who has now been sworn in. But for the few who may not know him, he has been the CS for Interior. And within his stay in office, this is a man whom early this year or mid this year, by the month of July, when we had the protest by the Generation Z members, we experienced extrajudicial killings. 1,000 people and more were kidnapped and others injured. As we are speaking, hundreds of them are also buried. As we are speaking, within his watch, this is the man who has been overseeing abductions every now and then, and he was not providing any kind of solution to Kenyans that by tomorrow or at the end of this month, this kind of abductions will have come to an end. It is only 2 days that have elapsed ambazo tuliona Bwana Lagat, Deputy Inspector General of Police, akituambia ya kwamba wanawake wetu 97 au ni kama 100 wamepoteza maisha yao under unclear circumstances. That was within 3 months only. The person concerned, the person to be questioned is none other than Kithure Kindiki. It should not be forgotten that the regime by William Samoei Ruto, when we talk about the Department of Immigration, Kithure Kindiki amekuwa hapo, mambo ya ID ikipandishwa, wakisema ID itoke shilingi 100 ipelekwe shilingi 1,000 for the new applicants. Kindiki amekuwa kwa ofisi ikisemekana ya kwamba ukipoteza your national ID lazima utoe shilingi 2,000 ndiposa ufanyiwe replacement.
Kithure Kindiki amefanya Wakenya wengi ambao wako overqualified and were looking for greener pastures outside the country hawajaweza kwenda kufanikisha maisha yao, kwa sababu mtu ambaye amekuwa akifuata passport yake for the last 3 months, the last one year, hawajaweza kupata. Wachache ambao wamefanikiwa kupata, some inasemekana ya kwamba walikuwa wanaitishwa hongo ndiposa waharakishiwe. So if I'm mentioning this kind of scenario whereby we have got so many abductions, so many killings, police brutality to Kenyans, na yote imesababishwa na Kithure Kindiki, Wakenya hawafai kufurahi waseme ya kwamba oh, sasa Gachagua alikuwa mbaya, sasa Kithure Kindiki yeye ndio sasa atakuwa deputy president mzuri. Hapana. Familia ya Rex Masai saizi inalia, ina mourn. Familia ya kijana mwenye alikuwa amebeba mast kutoka National Assembly saizi inalia. Familia za watoto ambao walikuwa butchered kule Githurai inalia. Familia ya wanawake ambao waliuawa miili zao wakatupwa Kware saizi inalia. Tutacelebrate aje? Tutapata aje muda wa kucelebrate swearing in ya Kindiki ambaye yeye alikuwa ofisini, na alipoulizwa kama polisi walikuwa wanatumia bunduki alikubali na akasema bunduki zimetengenezewa binadamu na wenye walikuwa wanashutiwa walikuwa criminals. Which criminals were there? Kenyans have a civic rights as provided for in Article 33 to 37. They have a right to picketing, protest and assembly. And since power belongs to the people, I saw no problem with our Generation Z members going to the streets to ask for what was rightfully theirs. It is surprising that whatever that they were fighting for, which was the finance bill of the year 2024, right now it has been considered to be a legal document for Kenyans. Quite unfortunate. So sisi tunaambia ndugu zetu ambao wanafurahia Kindiki amekuwa sworn in, whereas we respect the ruling of the courts of Kenya, we actually totally disagree with the same, because right to humanity must be respected. So Kithure Kindiki, sisi tuliona hiyo benevolence from the start, whereby William Samoei Ruto alikuwa tu anamtaja. If really Gachagua was impeached on ground of tribalism and ethnicity, why then will the President of the Republic of Kenya, Dr. William Samoei Ruto, nominate the third Deputy President of the Republic of Kenya on tribal lines? It is an open secret that Kithure Abraham Kindiki was William Samoei Ruto's choice because of what is anticipating to gain in the year 2027 during the electioneering period. Msitudanganye eti kwamba yeye ni professor of law, msitudanganye kwamba ati yeye ni mpole na yeye sio mkabila. Yeye pia tulikuwa tunamsikia vile alikuwa anaambia Wakalenjin kwamba alisaidia William Samoei Ruto sana wakati alikuwa at the Hague, na hiyo ni urafiki ndiye imefanya yeye apewe hiyo nafasi, Wakenya wengine wanyimwe. Kama kweli Gachagua aliondolewa kwa msingi ya kikabila, basi tungeona Rais William Samoei Ruto vile vile akichagua the deputy president mwingine anominate ambaye sio wa kabila ambayo ni ya Mount Kenya.